Nimepokea kwa ukubwa sana kwa sababu ukiangalia kwenye industry yetu kuna wasanii wengi, ushaona, lakini mpaka wanachukua hatua ya kukuweka kwenye hicho kipengele, basi kazi zako zinaonekana.
Mm, mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo nimeipokea kwa ukubwa.
Ndio.
Sababu kuna marafiki zangu wengi wanafanya muziki lakini hawajawekwa.
Mm. Mm.
Ushaona. Kwa hiyo sio jambo la kawaida.
Mm.
Hata ile kusema kwamba wasanii wanasifia kazi zangu, unajua mpaka mtu anakuweka kwenye kipengele fulani na watu fulani, basi ujue una mchango mkubwa sana kwenye industry.
Ndio. Mm. Ratiba yako kwa siku inakueje kuhusiana na mziki na shughuli zingine? Huwa ni shughuli nyingi, mziki unachukua nafasi kubwa sana katika maisha yako ya kila siku, au kuna muda unakuwa haufanyi shughuli za mziki, unafanya shughuli nyingine za kijamii?
Yaani
Hiyo
ile muziki yani unachukua nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu, sababu yani hapa kwenye sipo nyumbani, sijarudi nyumbani, niko zangu studio.
Mm. I see.
Yaani juzi juzi nilikuwa studio nyingine jana, leo pia niko huku, leo tena kuna sehemu naenda na huo huo muziki, baadaye tena natakiwa niingie studio.
Mm. Mm.
Kesho labda ndo nitapata muda wa kupumzika. Kusema baadaye na kipengele kingine natakiwa nikashuti, alafu jioni niingie studio.
Mm.
Baada ya hapo hizi tote.
I see. Mm. Pengine hii ratiba yako kuwa ngumu hivi ndio imesababisha kwamba tupate vitu vizuri.
Ndiyo, sasa nakuwa na hasira.
Eh.
Nakuwa na hasira kwa sababu yani usipofanya kitu fulani utaishi vibaya.
Mm.
Mimi nisipofanya muziki maisha yangu yanakuwa magumu. Kingine kwa mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi, kama ana ndoto ya kufanya muziki, asikate tamaa.
Ndio.
Asikate tamaa, pia ajaribu kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye mambo yake, sababu game ndo hili hili.
Mm. Mm.
Ukija ukilisoma vizuri mambo yanaenda, ila ukisema yani, afu kingine nataka kuwapa, wanatakiwa wajue, wawe na elimu ya mananilio ya digital platform.
Ndio. Ndio. Okay.
Naposema digital platform unanielewa?
Ndio, nakuelewa.
Hii mitandao ya kijamii, yani watu wawe na elimu, kama wajue kurunning akaunti zao, au kama anashikiwa basi ajue kwamba huyo mtu ambaye ananishikia hatutakiwi kugombana kwa namna moja au nyingine, au hata tukigombana inabidi tuwe na kitu fulani ambacho kila mtu hataumia.
Ndio, yeah. Mm.
Wasiache kusikiliza muziki mzuri. Nimeachia ngoma yangu inaitwa Nitasimama, nifanya na Mr. Blue. Iko kwenye mitandao yote ya kijamii, iko YouTube, iko Instagram, iko TikTok, iko Spotify, iko Apple Music, Deezer.
Mm. Mm. Mm.
Ko hivyo mimi sina mengi kwa namna moja au nyingine, lakini mimi sipendi kujiimbia mimi. Mimi napenda kuimbia mashabiki zangu, napenda kuimbia hadhira.
Mm.
Sipendi kuimba uhalisia wa maisha yangu, hata kama inagusa basi sitaki chukua ile.
Mm. Mm.